Nimeingia mtaa Tulieni mpaka sasa miaka 2 wananchi hawajasomewa mapato na matumizi. Kwa hiyo nilikuwa nataka kujua na hili pia, kwa sababu tunasikia hotuba nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unasema kila baada ya miezi 3 inatakiwa wananchi wasomewe mapato na matumizi, lakini kwa mtaa Tulieni kila baada ya miezi 3 hatusomewi mapato na matumizi, na sisi tunajaribu kujikizi kwa niaba ya kuchangisha michango yetu hatuielewi, maana hatusomewi.
Kuhusiana na swala la mapato na matumizi, Mheshimiwa DC, huwa tunasoma, na mara ya mwisho tulifanya mkutano pale, bahati mbaya tulikuwa tuna swala la TASAF. Niliwauliza wananchi tusome mapato na matumizi tuunganishe na hii ajenda ya TASAF, wakasema hapana, kwa kuwa ni masuala ya fedha tutaandaa siku nyingine mtendaji utusomee. Na mwezi uliopita nimetoka kusoma mapato na matumizi kwenye kamati ya siasa ya tawi. Wakati tunajiandaa kwenda kwenye mkutano kusoma mapato na matumizi, tulipokea ugeni tofauti tofauti. Kwa hiyo tukawa kila tukipanga wakati wa kusoma mambo yanaingiliana, ila tuko katika hatua za kwenda kusoma mapato na matumizi, Mheshimiwa.
Na nimeshangaa kweli kweli hapa kwamba ni kipindi kirefu tu kimepita watu hawajasomewa taarifa ya mapato na matumizi. Na kwa bahati mbaya, Mheshimiwa DC, wanatuletea mitasari kule, na sisi muda wote tunakiri kupokea mitasari. Sasa yawezekana tukawa sisi tunaamini taarifa zile na mitasari ile inatokana na wananchi, kumbe wananchi hawakushirikishwa. Sasa tunakuja kuyajua hapa kwenye mikutano kama hii, na kwa hiyo tutachukua hatua zaidi sasa za ufuatiliaji, na nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti ndio umuhimu wa vikao kama hivi kufanyika mara kwa mara.
Na isijirudie tena. Taarifa za mapato na matumizi ni lazima zisomwe kila baada ya miezi 3. Huwezi kuwa unahangaika miezi 5, unahangaika nini? Sasa tunaenda mwezi wa 6. Na hili hasa kwa watumishi wenzangu wale watendaji, ni lazima upate huo muda usome taarifa. Sisi tunakaa vikao kila mwezi, mimi na kikao kila mwezi lazima nikae. Nikisema na mimi natafuta muda, naweza nikajikuta natafutaga muda siku zote, natafuta muda sitaupata. Kwa hiyo natoa marufuku mtendaji yoyote kutoa sababu. Hakuna sababu yoyote ya mtendaji, ya mwenyekiti wa mtaa kuto kusoma taarifa za mapato na matumizi. Hakuna kusema tumesoma kikao cha ndani tumemaliza, haipo. Sheria inakutaka uje kwenye mkutano wa hadhara, wananchi wasikie kama mmekusanya mapato yao, mapato yamefanya nini. Serikali ya Mama Samia inafanya vitu vingi. Sasa nani wa kusema inasemewa wapi? Hatuwezi kukaa ndani tukaambizana ndani, unajua tumepokea kiasi hiki kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, sijui kituo cha afya. Hatuwezi kujifungia ndani, lazima tuambie wananchi.